Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Februari 11 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na ikiwa ndio mara yako kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kuna kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Demokrasia sambamba na gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuanze udukuzi ule kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonyesha Prince Mpumelelo Dube, lakini pia ipo habari picha ikimuonyesha Mudathir Yahya Abbas, na habari hii inaandika Yanga hii dakika 5 tu zinatosha, Yanga hii dakika 5 tu zinatosha. Kocha Prison anasema amewashtukia mapema kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na mechi ijao ni kati ya Tanzania Prison ikimkaribisha Dar es Salaam Young Africa majira ya saa 10 kamili za jioni kunako siku ya Jumapili leo hii kunako dimba la Sokoine Mbeya. Linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika maajabu ya mabao ya Prince Dube, huku Kapombe aomba msaada na maajabu ya mabao ya Dube Simba. Prince Dube mchezaji kutokea pale katika kikosi cha Azam FC na Shomari Kapombe aomba msaada, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika wosia wa Madega kwa wana Yanga, wosia wa Madega kwa wana Yanga, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Arteta amweka kiporo Jorginho, huko habari nyingine ikiandika fainali ya kibabe AFCON leo hii ambako ni majira ya saa 5 za usiku uwanja wa Lusaka Utara ambako Nigeria kuweza kukipiga dhidi ya Ivory Coast. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia ratiba ya Premier League leo hii Aston Villa kuweza kukipiga dhidi ya Man U majira ya saa 1 kamili za usiku kunako dimba la Villa Park, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu niliangazia hili ni gazeti la Mwana Nipashe. Hili ni gazeti la Mwana Nipashe na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Na habari hii inaandika Nigeria Ivory Coast za fainali nzito AFCON. Nigeria Ivory Coast fainali nzito AFCON ni mechi ambayo isiyotabirika kutokana na rekodi ambazo zimeweza kupita, huku mwenyeji akipewa kipaumbele kuweza kutoa hilo kombe, huku Yanga kukimbia Simba Azam FC, Yanga kuzikimbia Simba Azam FC, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au kiwaonyesha hawa ni baadhi ya huyu ni mwenyekiti wa zamani ambaye ameweza kuhudumu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inaandika mwenyekiti wa zamani wa Yanga Madega fariki dunia. Mwenyekiti wa zamani wa Yanga Madega fariki dunia. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ivory Coast Nigeria kuamua nani bingwa AFCON leo hii, ninaandika gazeti la Mwanamachinga katika ukurasa 22. Mashabiki wa Simba wamjia juu refa Ramadhani Kayoko, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Huyu ni baadhi ya wachezaji na wanachama wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia habari picha hapa ikimuonesha Waziri Nape Nnauye, na habari hii inaandika Nape michezo imeweza kupita hatua, Nape afunguka michezo imeweza kupiga hatua, huku Yanga Prison kisasi leo, Yanga na Prison mechi ya kisasi leo hii, Nigeria Ivory Coast fainali ya kibabe, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi kuna kwa siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Edward Lowassa ambaye ameshawahi kudumu kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Lowassa alizaliwa mwaka 2020, mwaka 1953 na ameweza kufariki mwaka 2024. Mwamba umelala, taifa laingia kwenye msiba mwingine mzito, magonjwa matatu yaliyokatisha uhai wa Lowassa. Serikali yatangaza siku 5 za maombolezo, madaktari waeleza ugonjwa wake. Samia asema tumepoteza kiongozi mahiri, mfahamu Lowassa kwa undani, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika Paul Makonda anapambana na kina nani? Paul Makonda anapambana na kina nani? Huku matukio ya utekaji watu yaibua viongozi wa dini, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha marehemu Edward Lowassa, na habari hii inaandika chuma kimelala, sababu ya kifo chatajwa, Rais Samia Kikwete wamlilia endelea. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Na askofu mwanaharakati waziri aliyepita milima na mabonde, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na Nigeria Ivory Coast fainali nzito AFCON, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika bunge la shukia halmashauri mkopo bilioni 1.5, Gwajima aonya watoto kulala na simu, huku wajua kwa nini ndoa nyingi zinavunjika, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa 22. Na Dr. Zefania Kameta, askofu mwanaharakati, waziri aliyepita milima na mabonde, katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nigeria Ivory Coast fainali nzito AFCON leo hii katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Edward Lowassa katika magazeti mengi ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele, linaonyesha hiyo picha yake, na habari hii inaandika Buriani Lowassa, Rais Samia asema taifa limeweza kupoteza kiongozi mahiri. Dr. Mwinyi, wanasiasa viongozi wa CCM wamlilia, familia asema nguzo imeanguka, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Gazeti la Habari Leo linaandika mambo hadharani, fainali ya AFCON leo hii majira saa 5 za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Nani kile kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mzalendo kuna kwa siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia makamu rais, lakini pia yupo Edward Lowassa, na habari hii inaandika Dr. Mpango afunguka fomu ya rais 2025 ni moja tu. Dr. Mpango afunguka fomu ya rais 2025 ni moja tu, katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku msiba mzito ni waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa, Samia amlilia, amweleza uchapakaji wake na uaminifu wake, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22. Kazi ya Makonda ya muibua Wasira, huku habari nyingine ikiandika Rais Dr. Mwinyi ataka JKCL ifungue kituo Zanzibar, katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Mzalendo. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport, sauti ya wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo Edward Lowassa, na habari hii inaandika kifo cha Lowassa, Rais Samia tangaza siku 5 za maombolezo. Kifo cha Lowassa, Rais Samia atangaza siku 5 za maombolezo. Bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia leo. Wanasiasa, viongozi mbalimbali watoa salamu za pole kwa familia, linaandika gazeti la Machinga Sport, sauti ya nyonge. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika CCM yalia na umahiri uzalendo ndugu Lowassa, huku habari nyingine ikiandika Rais Samia asifunguka, alikuwa ni kiongozi mahiri, kiongozi shupavu na msikivu, linaandika gazeti la Machinga sauti ya nyonge katika ukurasa 22. Na tukimaliza na gazeti la Mzalendo katika kurasa za mbele za gazeti hili kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Edward Lowassa, na habari hii inaandika wanamchezo wamlilia Lowassa, wanamichezo wamlilia Lowassa, huku serikali kudhamini mafunzo ya uandishi wa habari za michezo. Na Yanga Prison, Yanga dhidi ya Tanzania Prison, mechi ya kibabe leo hii. Nigeria Ivory Coast ni kufa na kupona. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tabora United yapania Namungo katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dabo asikitishwa kuweza kukosa ushindi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.